إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوة الإيمان، wasikilizaji wa Africa TV, tuko katika kuelezea tabia za manabii, akhlaqul anbiya. Leo insha Allah tutaelezea vile manabii alayhi salatu wassalam walivyokuwa na pupa katika kujiepusha na sababu ya ujinga au sababu ya kuwa katika hali kutangamana na wajinga au kutukanwa na wajinga na wao wakawa hawajibu. Wa min akhlaqi al-anbiya alayhim salatu wassalam annahum ahrasu an-nas ala al-bu'di an asbab al-jahala, ni wao walikuwa wako mbali sana kujiepusha na sababu ya ujinga. Nuh alayhi salatu wassalam lamma sa'ala rabbahu najata ibnihi li'annahu lam ya'lam haluhu nahahu rabbuhu ta'ala faqala subhanahu ya Nuh innahu laysa min ahlik innahu 'amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi 'ilm inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Nuh alayhi salatu wassalam, falamma alima Nuh alayhi salatu wassalam binahi rabbih azza wa jalla lahu sara alayhi salatu wassalam ila al-bu'di an asbab al-jahala faqala qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Musa alayhi salatu wassalam lamma amara qaumahu bidhabhi al-baqarah qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Falistihza'u bin-nasi jahala wa hadha fihi al-bu'du an asbab al-jahala. Ikhwata al-iman, katika tabia hizi za manabii, na ndiyo ambayo inatakaniwa sisi tuweze kujipamba nazo, na hasatan duat wawe ambao watakuwa mbali na kukaa na wale ambao yani watawafanya kama wao au wafanye istihzai kwa njia ya ujinga, yani wao wasiwafanyie istihzai watu, kwa sababu hii inapelekea kuwa waonekane kwamba wao ni watu ambao hawana maana. Tabia hii za mitume alayhi salatu wassalam, Nuh alayhi salatu wassalam sala rabbahu najata ibni, alimuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala, na kama tulivyosema mtoto wake Nuh alayhi salatu wassalam hakuwa ni mwenye kumwamini babake, na alikuwa yuko mbali na maongozi ya babake kama nabii. Na hii inatokea kwa baadhi ya watu ambao wanalingania dini, lakini ukaona kwamba watoto wao hawako tayari kufuata maamrisho ya dini, au wanakwenda kombo na njia ya manhaji ya dini ambao anayefuata babake, ikiwa pengine ni mwalimu wa madrasa, ikiwa ni imamu wa msikiti, ikiwa ni kiongozi wa dini aina yote, wakawa wako mbali sana. Na hii inatakikana kwamba watu wawe watazingatia sana, na kwa sababu haya ndio mambo ya Mungu yalivyo, na hutosheleza ya kuwa mtoto wa Nuh alayhi salatu wassalam kuwa yuko mbali na maongozi ya babake, na kuwa babake ni nabii mwenye kuongoza watu na ambaye alikaa miaka akiongoza watu. Bali Nuh alayhi salatu wassalam, zile njia ambazo alizozifuata kuongoza watu wake ndio njia hizo hizo alizofuata kumuongoza mwanawe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakumjalia katika kuwa wenye muongofu, wenye kuongoka. Na kwa kite na hamu ambayo Nuh alayhi salatu wassalam aliyokuwa anayo kwa mwanawe ili aingie au ili afuate dini yake na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa Nuh alayhi salatu wassalam anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati kwamba imekuja adhabu mbele ya Mwenyezi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanaangamizwa baada ya Nuh kukaa miaka alfa sanatin illa 50 ama, miaka 950, wama amana ma'ahu illa qalil. Na katika miaka hiyo yote na ufasaha na njia ambayo aliyofuata kuwafuata majumbani, kuwafuata kwenye nadi zao na kwenye maskani zao, kuwalingania usiku, kuwalingania mchana, kuwalingania kwa siri, kuwalingania kwa dhahiri, kuwalingania mmoja mmoja, pamoja kwamba hakukata tamaa, lakini na mwanawe ilikuwa katika miongoni ambao walikwenda kinyume na maongozi ya babake ambao ni maongozi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala ya Nuhu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Allah Nuh, innahu laysa min ahlik. Na hii ni kutia akili sana, hii ni kuzingatia sana kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu nasaba ambayo itaulizwa ni nasaba ya amali mzuri. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ukienda wewe mbele ya Mwenyezi Mungu na nasaba yako au ya watoto wako, na ikiwa wao hawako katika maongozi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa hayana manufaa. Yauma la yanfa'u malun wala banun, Mwenyezi Mungu asema kutakuja siku ambayo watoto wala mali yako hayatakuwa yanakusaidia, hayatakufaa, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa aliyokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo wa imani, moyo ambao hauna chuki. Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nuh, innahu laysa min ahlik, mtoto aliyomzaa mwenyewe, akasema Mwenyezi Mungu huyo si katika watu wako. Innahu, kisha amwambia Mwenyezi Mungu innahu amalun ghairu salih, matendo yake si mazuri, hakukuamini huyo. Na ni mazingatiwa kwa watu wote, kila mmoja ataulizwa kuhusu matendo yake. Mtoto hutoweza kufaidika, hutoweza kusaidika na matendo ya babako ikiwa hukumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baba vile vile hatofaidika na matendo ya mwanawe ikiwa hatomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yote yameelezewa Qur'ani, na Qur'ani imeelezea na mifano mingi mingi. Nuhu alayhi salatu wassalam, mwanawe hakuweza kuokoka kwa sababu hakufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Ibrahim alayhi salatu wassalam, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman fatakuna lishaitani waliya, qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa sababu pia ni babake, baba hakuweza au hakuwa Ibrahim ni mwenye kumnufaisha babake kwa sababu matendo yake hayakuwa ni mema, pamoja na lugha mzuri ambayo aliyotumia. Baba amwambia Ibrahim, la illam tantahi la arjumannak, la illam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Baba anamfukuza mwanawe Ibrahim kwa sababu hataki maongozi ambayo anaelezewa na mwanawe kama mtume. Qala ya Nuh innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih, huyo si katika wanao, huyo matendo yake si mema. Fala tasalni ma laysa laka bi ilm, usiniulize wala kuniuliza jambo lolote, jambo ambalo wewe huna ujuzi nalo, jambo ambalo huna ujuzi nalo usiliombee. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, nakupa waadhi wewe Nuh, usije ukawa katika wale ambao ni wajinga. Kalia Nuh alayhi salatu wasalam, falamma alima Nuh alayhi salatu wasalam binahi rabbih azza wa jalla lahu saraa ila albu'di an asbab aljahala. Nuh alayhi salatu wasalam alipojua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza na kumuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu ambao yani hawataki kufuata maamrisho yake, na Nuh alayhi salatu wasalam akajua hii ni katika sababu za ujinga, na ndio mitume wanakaa mbali na kufanya istihzai, kwa sababu istihzai ni katika mambo ya kijinga, au wakaina wajinga ambao watafanya wao istihza. Pia mitume alayhi salatu wasalam walikuwa wanakaa mbali sana, labda wawe wanawalingania. Sara alayhi salatu wasalam ila albu'di an asbab aljahala, na hii ndio aliyofanya na Nabii Allah Nuh. Faqala qala rabbi inni a'udhu bika an as'alak ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min alkhasirin. Nuh alayhi salatu wassalam akarudi kwa Mola wake, akarudi kwa Mola wake na kunyenyekea kwa Mola wake na kumuomba Mola wake, bali na kujilinda kwa Mola wake kwa makosa ambaye yeye aliona si makosa, kwa jambo ambalo aliona ni kutetea wanawe, ni kutetea mwanawe, amuombe Mungu ili aokoke. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bi'ilm, ya Allah, najilinda kwako wewe mimi kukuomba wewe jambo ambalo sina ujuzi nalo. Wa illa taghfirli wa tarhamni akum min khasirin, ikiwa hutonisamehe na kunirehemu nitakuwa katika miongoni mwa wale ambao wenye kuhasirika. Na hii ni hatari hatari sana, haitakaniwi kwa Muislamu kufuata maneno kama hayo. Tutarudi baada ya muda mchache tueleze tabia nyingine inshallah.